بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. قال رحمه الله تعالى: باب فضل السماحة في البيع والشراء والأخذ والعطاء وحسن القضاء والتقاضي وإرجاح المكيال والميزان والنهي عن التطفيف وفضل إنظار الموسر والمعسر والوضع عنه. Tunaendelea na mlango huu wa 240 min hadha alkitab رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين للإمام النووي عليه رحمة الله تعالى. Ni mlango unaozungumzia fadhila za upole na ustaarabu kwenye kuuza na kununua mpaka mwisho wa mlango. Kwenye majlisi ya jana tulizisoma aya alizozitaja Imam an-Nawawi chini ya mlango huu, lakini kadhalika tukasoma hadithi ya kwanza na hadithi ya pili. Kwa hiyo leo tunaanzia kwenye hadithi ya tatu sawa na hadithi 1369. قال: وعن أبي قتادة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: من سره أن ينجيه الله من كرب يوم القيامة فلينفس عن معسر أو يضع عنه. رواه مسلم. حديث يبكي الإمام مسلم رحمه الله تعالى في صحيحه من حديث أبي قتادة رضي الله عنه. أمسيما أبو قتادة: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول، nimemsikia Mtume عليه الصلاة والسلام akiwa anasema, man sarrahu, yoyote anayefurahishwa, an yunajiyahu Allahu min kurabi yaumi alqiyama, kuepushwa na Allah azza wa jalla kutokana na dhiki na shida za siku ya kiyama. Yani atakayependa kuepushwa na Allah azza wa jalla na dhiki, shida, matatizo ya siku ya kiyama. Na la shaka kila mmoja wetu analitaka hilo, achilia mbali kupenda. Kwa hiyo kama unalitaka hilo, kuepushwa na matatizo siku ya kiyama, fanya yafuatayo: falyunaffis an mu'sirin, amfanyie wepesi mwenye uzito. Walmaana yuakhiru mutalaba man alayhi dain halla ajaluhu wa lam yatayassar lahu wafa'uhu. Na maana falyunaffis an mu'sir, mu'sir ni mtu aliyepata uzito kufanya kitu, lakini hapa inakusudiwa mtu aliyepata uzito kulipa deni. Muda wa kulipa deni umefika, lakini akawa bado ana uzito. Kwa hiyo wewe ambaye unamdai, Mtume anasema falyunaffis an mu'sirin, huyo anayedai amfanyie wepesi yule aliyemkopesha ambaye anatakiwa amlipe na muda wa kulipa umefika. Na kumfanyia wepesi ni kumfanyaje? Yuakhir mutalabata ad-dain, amcheleweshe ule muda aliyomwekea kwamba labda baada ya mwezi utanilipa, mwezi umefika, yule aliyekopeshwa bado ana uzito, basi amuongezee muda mwingine. E bana, basi nakuongezea wiki mbili, mwezi mmoja mwingine. Hapa hakika atakuwa amemfanyia wepesi. Kwa hiyo التنفيس هنا مؤخر au muakharatu an tuakhirahu fi mutalabati ad-dain, ni kumchelewesha katika kumtaka lile deni, bi maana kumuongezea muda. Au yufarrij anhu bi an yu'tiyahu malan liwaffi dainahu, au kama wewe siye unayedaiwa na unajua kuna mtu anadaiwa, pia una nafasi ya kumfanyia wepesi, ni kumpa kile kiasi ili akalipe lile deni analodaiwa. Kwa hiyo falyunafis an mu'sirin, hadithi hii inamhusu yule aliyekopesha na inamhusu kadhalika mtu mwingine ambaye anajua fulani kakopeshwa na muda wa kulipa umefika, lakini hana uwezo. Kwa hiyo huyu naye pia anaweza kumsaidia kumfanyia wepesi, kumpa kile kiasi ili akalipe. Qala au yadha anhu, Au yadha anhu, yani au yahutta anhu ad-dain kullan au ba'dha, au amuondoshee deni kwa kumpunguzia au kumsamehe lote. Hii sasa inamhusu yule mdai mwenyewe, anaweza kumfanyia wepesi yule mtu aliyemkopesha kwa kumsamehe kabisa deni lote au kwa kumpunguzia kiasi kwenye hilo deni. Aliyotajwa hapa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yanaenda sawia kabisa na aya ya 280 fi surati al-Baqara, wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara wa an tasaddaqu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Wa in kana dhu usra, na ikiwa mdaiwa amepata uzito kwenye kulipa, uzito ambao unaonekana, qala fanadhiratun ila maisara, basi acheleweshwe, asogezwe mpaka kile kipindi ambacho atapata wepesi. Hapa ni kumuongezea muda ambao anatakiwa alipe. Umefika ule muda mliokubaliana, lakini bado mambo hayajakaa vyema. Wewe unayemdai vyema katika msaada ni kumuongezea muda. Wa antasaddaqu khairun lakum in kuntum ta'lamun, lakini ninyi kutoa sadaka kwenu nyinyi mkawaachia kile ambacho mnawadai kwa kuwasamehe au kuwapunguzia ndio khairi kwenu kama mnalijua hilo. Kwa hiyo aya hii ikaeleza mambo yote mawili, kumuongezea muda lakini pia kumsamehe sehemu ya kile unachomdai au kumsamehe chote. Taban hili linamhusu yule ambaye kweli amepata uzito kulipa na uzito huo unaonekana, lakini yule ambaye Allah amemjalia namna ya kulipa akajitengenezea uzito ambao haupo, hata kama huyu anayemdai atamwamini, lakini mbele ya Allah huyu anapata madhambi. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam anasema matlul ghaniyi dhulmun, kuchelewesha kulipa deni kwa yule ambaye ana uwezo wa kulipa na muda pia wa kulipa umefika ni dhulma. Taban mbele tutakuja kuona hadithi kama itakuja kwamba kama ambavyo kwenye kukopa, kama nishapita hii hadithi, kumbe kama ambavyo kwenye kukopeshwa mtu anatakiwa kuwa mwema pale anapokopesha, lakini kadhalika wewe unailipa hilo deni pia unatakiwa kuwa mwema, yani ulipe kwa namna njema. Kuna husnul adai na husnul qada, kukopesha vizuri na kulipa vizuri pia. Kulipa vizuri ni pamoja na kuwahi kulipa hata kabla ya muda haujafika. Mtu amekukopesha, labda mkaelewana utanilipa baada ya miezi mitatu au ndani ya miezi mitatu. Kwa hiyo kaamua umalize hilo deni kabla huo muda haujamalizika. Ni ulipaji mzuri huu. Kwa hiyo yule ambaye amepata uwezo na alikopeshwa, ni vyema naye pia akiweza alipe hata kabla ule muda wa ukomo haujatimia. Hadithi hii inatupa faida kadhaa, lakini miongoni mwa hizo kuwa miongoni mwa sababu za kuepushwa na mambo mazito siku ya Kiyama ni kumsaidia mtu anayedaiwa kwa kumuongezea muda au kumpa kitu akalipe, au wewe unaidai kumpunguzia sehemu katika deni au kumsamehe deni lote. Aidha, miongoni mwa faida ni kuto kufaa kuchelewesha kulipa deni kwa yule ambaye muda wa kulipa umefika na uwezo wa kulipa kadhalika anao. Aidha, miongoni mwa faida tunazozipata ni kufaa kukopeshana. Kufaa kukopeshana, sababu hii hadithi inazungumzia mambo ya mkopo na yale mambo ya kuzingatiwa kwenye mkopo, maana yake asili ya mkopo inafaa. Lakini kama tulivyoona mkopo ni ihsan, kwa maana unapokopesha unatakiwa urudishiwe kiasi kile kile ulicho kopesha. Ukitaka zaidi ya hapo, hiyo ziada inaingia kwenye riba. Lakini hakuna vibaya au hakuna ubaya kama tulivyoona kwenye hadithi ya Abu Huraira jana kwamba ukikopeshwa inafaa kwako kurudisha zaidi ya kile ambacho ulikopeshwa, madamu hapakuwa na maafikiano ya kabla. Qala an Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala كان رجل يداين الناس وكان يقول لفتاه إذا أتيت معسرا فتجاوز عنه La'alla Allah an yatajawaza anna falaqiya Allah fatajawaza anhu. Muttafaqun alayh. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari na Muslim fi sahihayhima min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, anasimulia Abu Hurairah kuwa Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusimulia hivi: kana rajulun, palikuwa na mtu mmoja, taban min al-umam as-sabiqa, katika zile kaumu zilizotangulia palikuwa na mtu mmoja, hajatajwa jina huyo mtu mmoja kwa sababu jina sio muhimu, muhimu ni ule muktadha mzima wa hii simulizi, yale yaliyomo kwenye hii simulizi. Kana rajulan au kana rajulun, palikuwa na mtu mmoja, bimaana katika kaumu zilizopita, yudayinu nnasa, anawakopesha sana watu, anaamiliana nao katika njia ya mkopo, yani yukthiru min at-taamuli ma'ahum bid-dain, anakithirisha kuamiliana na watu kwa njia ya mkopo. Taban na hii ni njia ya msaada. Qala wa kana yaqulu lifatahu, na alikuwa anasema kumwambia kijana wake yule aliyemwajiri aliyopo pale kazini, wakati anafuatilia yale madeni alikuwa anamwambia idha ataita mu'siran, idha ataita mu'siran, unapomwendea kumdai deni letu yule mtu ambaye ana uzito kwenye kulipa. Na uzito huu unatokana na uwezo, sio ubabaishaji, kwa sababu kuna mtu anatengeneza uzito kwa sababu mbabaishaji tu, lakini uzito huu ni ule uzito ambao mtu kweli unamkopesha kitu, mambo yalivyoenda tofauti na alivyotarajia. Kwa hiyo alikuwa anamwambia kijana wake, idha ataita mu'siran, unapokwenda kudai kwa mtu ambaye kidogo mambo yanamwendea ndivyo sivyo, fatajawaz anhu, tasahal ma'ahu, hebu kuwa mwepesi naye. Kwa maana zote hizo, kumuongezea muda, kumpunguzia kidogo katika lile deni ambalo tunamdai. Kwa hiyo bosi alitoa ruhusa kwa kijana wake kutasarraf kwa namna yoyote ambayo ataona inatia wepesi kwa yule mdaiwa. Qala la'alla Allah, huenda Allah azza wa jalla kwa sisi kufanya hivyo, an yatajawaza anna, naye akatufanyia wepesi sisi. Yatajawaza anna bimaana an ya'fua an dhunubina, huenda Allah nasi akatusamehe makosa yetu na madhambi yetu, kwa sababu aljazau min jinsi al-amali, mtu analipwa kwa vile anavyofanya. Ukiamiliana na waja wa Allah kwa wepesi, Allah ataamiliana na wewe kwa wepesi. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Qala falaqiya Allah, kweli huyu akakutana na Allah azza wa jalla, bimaana akafa. Fatajawaza anhu Allah azza wa jalla, naye akamsamehe pale alipokosea kwenye maisha yake. Hadithi hii inatupa faida kadhaa, miongoni mwa hizo minasamahati fil bay', miongoni mwa wepesi katika kuuza, walshira, na kununua, ni kuwafanyia wepesi wale unaowadai, hasa pale wanapokuwa na hali ambazo kidogo zinawapa uzito. Aidhan, miongoni mwa faida za hadithi, katika sababu za kusamehewa na Allah azza wa jalla ni kuwasamehe waja wa Allah. Katika sababu za kufanyiwa wepesi yaum alqiyama ni pamoja na kuwafanyia wepesi waja wa Allah azza wa jalla. Qala an Abi Mas'ud al-Badri radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حسب رجل ممن كان قبلكم فلم يوجد له من الخير شيء إلا أنه كان يخالط الناس وكان موسرا وكان يأمر غلمانه أن يتجاوزوا عن المعسر. قال الله عز وجل نحن أحق بذلك منه تجاوزوا عنه. رواه مسلم. حديث هي نيبوكي الإمام مسلم رحمه الله تعالى في صحيحه من حديث أبي مسعود البدري رضي الله عنه قال، anasema Abu Mas'ud. Taban hii inafanana kiasi kikubwa na hadithi iliyopita ya huyu bwana aliyekuwa anampa maelekezo kijana wake. Anasema Abu Mas'ud, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, husiba rajulun mimman kana qablakum, alifanyiwa hisabu ya malipo mtu mmoja katika wale waliokuwa kabla yenu, alifanyiwa hisabu mbele ya Allah azza wa jalla. Taban hisabu hii sio kwamba tayari imeshafanywa, lakini ikhbarun mimma sayakunu yawm alqiyama, kama vile Mtume anatuhabarisha juu ya baadhi ya mambo yatakayojiri siku ya Kiyama pamoja na matokeo yake kabisa. Husiba rajulun mimman kana qablakum, Bimaana sayuhasab, atahesabiwa mtu mmoja katika wale waliokuwa kabla yenu. Hii ni kwa sababu siku ya hisabu bado haijafika. Qala falam yujad lahu min alkhairi shay, kwenye hisabu yake hapajapatikana chochote katika mambo ya khairi makubwa hivyo, illa annahu kana yukhalitu nnas, isipokuwa jambo alilokuwa nalo alikuwa ni mtu anayechanganyika na watu, anaishi na watu, ni sehemu na yeye katika jamii. Na mukhalata maana yake hapa ni kuamiliana na watu, kwa sababu unapochanganyika na watu lazima utaamiliana nao. Falmuradu bilmukhalata at-taamulu ma'a an-nas wa mudayanatihim, ni kule kuamiliana na watu, na katika miamala yake ilikuwa ni pamoja na kuwakopesha. Qala wa kana musiran, wa kana ghaniyan, alikuwa ni mtu ambaye anaka uwezo, anajiweza. Qala wa kana ya'muru ghilmanahu, na alikuwa anaamrisha vijana wake wale wa kazini, an yatajawazu anil mu'siri, wamfanyie wepesi yule ambaye amepata uzito kwenye kulipa. Ndio kheri kubwa aliyokuwa nayo kwenye miamala yake. Alikuwa anapokopesha watu akapata uzito, anawaambia vijana, basi msimkazie huyu, tumuongezeeni muda au tumsamehe kiasi hiki, badala ya hela hii atalipa chini yake kiasi hiki. Qala Allahu azza wa jalla, Allah azza wa jalla akasema, nahnu ahaqqu bidhalika minhu, sisi tuna haki ya kusamehe zaidi kuliko yeye. Tajawazu anhu, Allah atawaambia malaika, naye mfanyieni wepesi kwenye mambo yake, asichukuliwe kwa baadhi ya mambo yake aliyoyafanya. Kwa hiyo akapata msamaha wa Allah azza wa jalla kwa ule muamala mzuri aliyokuwa nao na wale ambao alikuwa anaamiliana nao kwenye biashara zake. Hadithi hii kama tulivyosema inafanana kabisa na hadithi iliyopita, ila hii ni riwaya ya Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo faida tulizozitaja kwenye hadithi ya Abu Huraira ya 1370 ndio hizo hizo zinazotajwa kwenye hadithi hii ya Abu Mas'ud al-Badri ya 1371. Qala an Hudhaifa radhiyallahu anhu qala أتي الله تعالى بعبد من عباده آتاه الله مالا فقال له ماذا عملت في الدنيا؟ قال ولا يكتمون الله حديثا. قال يا رب أتيتني مالك فكنت أبايع الناس وكان من خلق الجواز فكنت أتيسر على الموسر وأنظر المعسر فقال الله تعالى أنا حق بذا منك تجاوزوا عن عبدي. فقال عقبة بن عامر وأبو مسعود الأنصاري رضي الله عنهما هكذا سمعناه من في رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. رواه مسلم. حديث يعني بكي الإمام مسلم في صحيحه من حديث حذيفة رضي الله عنه. أنا سمولية حذيفة أنا سمى أتي الله تعالى بعبد من عباده. Allah azza wa jalla ameletewa mja katika waja wake kwa ajili ya hisabu. Na hii pia ni kueleza katika yale yatakayojiri siku ya kiyama. Yani hadha ikhbarun anil mustaqbal, japo imetumika kitendo kilichopita. Uti Allahu ta'ala bi'abdin min ibadihi, Allah aliletewa mja katika waja wake. Atahu Allahu malan, ambaye Allah alimfungulia katika hii dunia akampa mali. Maana katika yale yatakayojiri siku ya kiyama ni pamoja na hili, Allah ataletewa mja katika waja wake ili amfanyie hisabu. Mja huyu katika hii dunia alifunguliwa na akapewa mali. Faqala lahu, Allah akamwambia, au Allah atamwambia hiyo siku ya kiyama, madha amilta fi dunya, umefanya nini katika dunia? Maana kama Allah anamuuliza juu ya ile neema ya mali aliyompa. Qala, anasema Hudhaifa, wala yaktumuna Allaha haditha, na hakuna yoyote anayeweza kumficha chochote Allah azza wa jalla, kwa sababu Allah anapouliza kitu tayari anakijua. Wala yaktumuna Allaha haditha, na watu watakuwa wa kweli hiyo siku ya kiyama. Lakini pia anayejaribu kudanganya, huwezi kumdanganya Allah azza wa jalla. Allah amekuwekea mashahidi chungu nzima, lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe pia alikuwa anakiona kila unachokifanya, analijua kila unalolifanya. Wala yaktumuna Allaha haditha, ay la yastati'una an yukhfuhu shay'an au an yukhfu shay'an anhu, Hakuna yoyote anayeweza kuficha chochote mbele ya Allah, Allah asikijue. Qala, atasema huyo bwana, ya Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, ataitani malaka, mimi katika dunia ulinifungulia ukanipa mali yako ukanifanya kuwa ni tajiri. Fakuntu ubai'u nnas, kwa hiyo nikawa nauziana na watu, yani ataamal mahum bilbai', naamiliana nao katika biashara, nilikuwa nafanya biashara na watu. Wakana min khuluqi, lakini pia ilikuwa miongoni mwa tabia zangu aljawaz. Aljawaz ni kule kusamehe sasa na kumfanyia mtu wepesi, yani aljawaz bi maana almusamaha, wepesi katika muamala. Qala fakuntu atayassaru ala almusiri, kwa ilikuwa nakubali hata kile kidogo kwa yule mwenye uwezo. Yani mtu ana uwezo wa kulipa, amenilipa, labda kuna sehemu kuna mapungufu kwenye yale malipo yake, nilikuwa namfanyia wepesi namsamehe. Wa undhiru almu'sira, na namuongezea muda yule ambaye anapata uzito wa kulipa. Ndicho nilichokuwa nakifanya ya Allah katika muamala wangu napoamiliana na watu. Faqala Allahu ta'ala, Allah naye akasema, ana haqu bidha minka, mimi nina haki juu ya hili kuliko wewe. Yani kama ambavyo wewe ulikuwa ni mwepesi katika kuamiliana na watu, na mimi nitaamiliana na wewe kwa wepesi. Kwa hiyo Allah atatoa agizo, tajawazu an abdi, mfanyieni wepesi mja wangu katika adhabu au katika hukumu yake na hisabu yake. Faqala Uqba ibn Amir, akasema baada ya hapo Uqba ibn Amir pamoja na Abu Mas'ud al-Ansari radiyallahu anhuma, hakadha sami'nahu min Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hivi ndivyo tulivyosikia hii hadithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hizi hadithi tatu takriban zote zinafanana, kwa hiyo maana inakuwa bado ni ile ile. Twende kwenye hadithi inayofuata. قال عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من أنظر معسرا أو وضع له أظله الله يوم القيامة تحت ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح وصححه الألباني. حديث يعني بكي الإمام الترمذي رحمه الله تعالى في السنن من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أنا سمع أبو هريرة amesema Mtume alayhi salatu wassalam, man anzara mu'siran, yoyote atakayemchelewesha kwa kumwongezea muda yule aliyepata uzito kwenye kulipa, au wadaa lahu, au akampunguzia sehemu katika deni malipo yake, adallahu Allahu yawm alqiyama tahta dhilli arshihi, Allah azza wa jalla atamweka chini ya kivuli cha arshi yake siku ya Kiyama, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho cha arshi ya Allah azza wa jalla. Taban hadithi hii imebainisha kivuli kuwa ni kivuli cha arshi. Zimekuja hadithi nyingine zikitaja kivuli. Kivuli cha nini? Hapa imetajwa kuwa ni kivuli cha arshi. Kuna ile hadithi ya watu saba, saba yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, watu saba watakuwa chini ya kivuli chake Allah siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho. Na hapa imetajwa kivuli hicho ni kivuli cha arshi ya Allah azza wa jalla. Taban hii yote ni kusogeza tu, kusogeza maana. Hadithi hii pia inaeleza malipo makubwa kwa yule ambaye atamuongezea muda anayemdai au atampunguzia katika deni. Wanasema wanazuoni hadithi zote hizi kuanzia hadithi tulioanza nayo, hadithi ya tatu mpaka hii hadithi ya saba, zote zinafanana katika maudhu, zikiwa zinahimiza na kutaja atasamuhu ma'al madini, yani mtu kuamiliana kwa wepesi na yule ambaye anamdai, imma bitaakhiri ajali wafa'i ad-dain wa imma biibraihi min ad-daini kullan au ba'dha.
Kwa kumuongezea muda wa kulipa au kwa kumsamehe kile anachomdai chote au kiasi. Qal wal ibra'u afdalu in kana la yadhiqu ala ad-da'in, na kumsamehe kabisa ndiyo kheri, madamu hii haitamwathiri huyu aliye kopesha. Lakini pia faida za ujumla tukirudia zote ni fadlu dain almutasamih wama yanaluhu min adhimi alajri, fadhila za kusamehe kwa yule anayedai na malipo makubwa atakayoyapata mbele ya Allah azza wa jalla. Aidan faida ambayo tunaweza kuikariri pia, aljazau min jinsi alamal, kila mtu analipwa kwa mujibu wa vile atakavyofanya au atakavyoamiliana na watu. Ukiamiliana na watu kwa wepesi, Allah atakufanyia wepesi kwenye hisabu yako, lakini ukiamiliana na watu kwa ugumu, basi pia taraji ugumu kutoka kwa Allah azza wa jalla. Aidan fi alhadith alhathu ala mukhalatati an-nas wat-ta'amul ma'ahum in kana dhalika yahsul lahum manfa'a wa yadfa'u anhum madarra. Hadithi pia hizi zinahimiza kuchanganyika na watu na kuamiliana na watu, na huenda wewe uwepo wako katika jamii ni sababu ya wengine kupata wepesi katika maisha kupitia vile ambavyo umejaliwa na Allah azza wa jalla. Hizi ni baadhi ya faida ambazo wamezitaja wanazuoni kwenye jumla ya hadithi hizi. Qala an Jabir radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ishtara minhu ba'iran fawazana lahu faarjaha, muttafaqun alayhi. Hadithi ameipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao min hadithi Jabir radhiyallahu anhu, anasimulia anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ishtara minhu ba'ira, Mtume alayhi salatu wasallam alinunua ngamia kutoka kwa Jabir. Nafikiri hadithi hii ilishawahi kupita kwa mapana yake kidogo. Qala fawazana lahu faarjah, akampimia yale malipo yake ambapo inaonekana ilikuwa ni dhahabu au fedha, baada ya kuafikiana kwamba labda atalipwa gramu hizi, ngamia huyu malipo yake dhahabu au fedha kwa gramu hizi. Fawazana lahu, bwana Mtume akampimia kile kiwango alichoafikiana kuwa amlipe, labda huyu ngamia atauzwa kwa thamani labda ya dhahabu gram 5 kwa mfano. Kwa hiyo akapimiwa hizo gram 5. Qala fa arjaha, akaongezewa. Yani faamara an-nabi alayhi salatu wasalam an yuzada lahu fi waznihi ala alqadri alladhi ittafaqa alayhi. Bwana Mtume akamwelekeza yule anayepima kwamba muongezee kidogo kwenye kile tulichoafikiana. Labda tuliafikiana malipo yake gram 5 dhahabu, Mtume akasema muongezee gram 5 na pointi kadhaa. Kwa hiyo ndicho alichokifanya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Taban zimekuja baadhi ya riwaya annahu zada qiratan, kwamba alichoongezewa ni qirati moja. Qirati ni katika vipimo maalumu kwenye dhahabu. Almuhim, Mtume alayhi salatu wasalam alielekeza Jabir ibn Abdullah aongezewe sehemu katika malipo aliyoafikiana na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa fil hadithi istihbabu ar-rujhani fil wazni. Hadithi hii inaonyesha inafaa kuongeza katika kumlipa mtu au kuamiliana na mtu, inafaa kumuongezea katika mizani. Laisa tajahulan, sio kwamba umefanya hivyo kwa kutokujua vipimo, umefanya hivyo kwa kumfanyia tu wema na ihsan. Na tumeona hadithi nafikiri ya mwanzo mwanzo, hadithi ya pili, rahimallahu rajulan samhan idha baa wa idha ishtara wa idha iqtada. Allah amrahamu mtu ambaye ni mwepesi anapouza, anaponunua na anapodai kadhalika. Tukaona katika wepesi kwenye kuuza ni pamoja na kumuongezea mtu kiasi, labda anataka sukari kilo moja, kwenye kumpimia ukamwongezea kilo moja, labda ukamwekea kilo moja na gramu 100 tuseme. Kwa hiyo hiyo 100 ni sadaka yako kwake, laisa fi dhalika bas, kwenye hili hakuna ubaya madamu hamjawekeana hayo masharti kwamba bana nakupa hela ya kilo moja lakini niwekee kilo moja na gramu 100. Hapana, hii gramu 100 wewe muuzaji ndio umeamua umuongezee. Mara nyingine tunakwenda kwenye mabucha huku unanunua nyama tata, imekamilika kilo, unaona umekatiwa kidogo kiutumbo umetupiwa hapo. Huo sio utapeli, ni ihsan na ikramu ya yule ambaye anafanya biashara na wewe. Kwa hiyo ni kitu kizuri kimefanywa kadhalika na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na hii inaingia katika wepesi kwenye kulipa.
Hadithi ya mwisho katika mlango, qala an Abi Safwan Suwaid ibn Qais radhiyallahu anhu qala jalabtu ana wa Makhramatu al-Abdi bazzan min Hajar فجاءنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم فساومنا بسراويل وعندي وزان يزن بالأجر فقال النبي صلى الله عليه وسلم للوزان زن وأرجح. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح وصححه الألباني في صحيح الجامع. Hadithi imepokea Imamu Abu Daud pamoja na Tirmidhi katika sunan zao min hadithi Abi Safwan ambaye ni Suwaid ibn Qais radhiyallahu anhu. Taban hii ndio hadithi ya mwisho katika mlango huu. Anasema Abu Safwan Suwaid ibn Qais, jalabtu ana wa Makhramatu al-Abdi bazzan min Hajar. Hawa walikuwa wafanya biashara wa nguo. Anasema mimi na Makhrama al-Abdi tulileta nguo, bazzan yani thiyaban, tulileta nguo min Hajar, kutoka kwenye mji wa Hajar. Hajar kwa hiyo ni jina la mji uko karibu na Bahrain, unaitwa Hajar. Hakadha bifathi al-ha'i ha'i wal jim, balad معروف هذا قريب من البحرين. فجاءنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم، akatujia mtume alayhi salatu wassalam. Mtume kaja kama mteja sasa alayhi salatu wassalam. Qala fasawamana bisarawila, akawa anabageni nasi kwenye suruali, anataka kununua suruali alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo akaingia kwenye musawama, na musawama ni almujadala baina albai'i walmushtari ala sil'a wa fasli thamaniha, ni kule kubageni kwamba shingapi, 1000, punguza kidogo, 900, chini bei ya mwisho 800, mimi na 200 kwa mfano. Hii inaitwa kwa lugha ya Kiarabu almusawama, na hiki ni kipengele muhimu sana kwenye biashara, hasa kwenye kununua. Na wanasema mtu pia anapimwa uwezo wake wa kuimiliki pesa na kuicontrol pesa kwenye biashara pia. Yule ambaye akiingia dukani ambalo linakubali, kwa sababu kuna bidhaa si zinakubali almusawama, kuna nyingine hazikubali. Yani umekwenda kwenye maduka ya kawaida ya kina Salva ya sukari kilo shilingi ngapi? Unaambiwa 3500, unasema mimi na 1500. Kwenye sukari watu wana bageni jamani, unanunua tu. Katika hali ya mazoea iko hivyo. Lakini umekwenda sehemu labda unanunua nguo, hizi ni biashara ambazo zinakubali musawama katika hali ya kawaida. Kwa hiyo mtu pia hupimwa uwezo wake wa kutumia pesa vile anavyobageni, na wanasema ni katika vipimo vinavyotumika hivi pia kwa wale mayatima tunapotaka kuwakabidhi mali zao baada ya kuwa wameshakuwa wakubwa, ni kumpa kiwango fulani akanunue kitu fulani ambacho unajua kitu hiki kinakubali musawama. Je, atakubali ile bei ya kwanza au kidogo patatokea vuta ni kuvute? Na musawama maana yake sio kwamba huna hela, ni kutafuta ile bei ambayo kwako itakuwa rafiki na yule aliyekuuzia naye pia atapata faida yake bila ya kukosa. Na wafanyabiashara siku hizi wamekuwa yani hatari kabisa. Yani anaweza akakutajia bei mkabageni mpaka mnafika mwisho unashangaa huyu kwa nini alianzia huko. Naweza kukutana na mtu anauza mpira hii mnayochezea mpira shilingi ngapi? Akwambia 50,000 kwa mfano. Hii ya kawaida tu ya wamachinga. Mkaminyana mkaminyana, mwisho wa siku ukanunua ule mpira 5,000. Na yeye bado anapata faida. Sasa unajiuliza huyu alitoka kwenye 50, alikuwa na nia gani na hela yangu? Kwa hiyo lazima mminyane, ile vuta ni kuvute, mwisho wa siku sitaki, yeye anaondoka alafu anarudi tena, bana kwani wewe una ngapi? Sababu nao hawa bei zao wanazotoa ni bei ambazo kama vile zina kichaa kiasi fulani. Kwa hiyo musawama ni jambo ambalo lipo linafana, Mtume kalifanya hili alayhi salatu wasalam. Fasawamana bisarawila, anasema Mtume alayhi salatu wasalam akabageni nasi kwenye suruali, ule mjadala wa mauzo, punguza, shusha, nenda, rudi. Suruali ni suruali kwa maana ya suruali, eh? Qala wa indi wazanun yazinu bil ajri, na anasema nilikuwa na mtu wa mizani wa kupima ambaye anapima kwa malipo. Yani labda unaambiwa suruali hii ni kiasi hiki fedha au kiasi hiki mfano dhahabu, Baada ya kuwafikiana hayo malipo. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia yule mwenye mizani, zin wa arjih, zin wa arjih, pima kile kiasi ambacho tutakuwa tumeafikiana. Wa arjih wa zid shay'an alayhi, nazidisha kidogo, kama vile alikuwa anampa namna gani nzuri pia ya kufanya biashara. Labda yeye alitaka kuzidishiwa kwenye malipo, Yesu amekuja kama mlipaji kwamba pima kile ambacho natakiwa nilipe, labda unatakiwa ulipe dirham 3 kwa mfano fedha hiyo. Kwa hiyo Bwana Mtume akamwambia au arjih, nazidisha kidogo, mimi niko tayari kuzidisha kwenye hiyo, kwenye bei ambayo nitalipa. Na inawezekana pia maelekezo haya yakatafsiriwa kinyume, japo hapa maana yake ni hiyo. Kinyume chake bi maana wewe unayeuza zin wa arjih, pima kile ambacho unataka kuuza na ongeza kidogo zaidi ya kile ambacho unataka kuuza. Lakini kwa mlipaji naye pia anapimiwa yale malipo na inafaa naye pia kuongeza kidogo kwenye malipo. Tukasema hii inatumika kwenye lugha ya keep change, ni lugha pia nzuri. Umenunua kitu thamani yake shilingi 800, ukatoa 1000 ukamwambia mtu change hiyo baki nayo, pia ni jambo zuri. Miongoni mwa faida tunazopata kwenye hizi hadithi hasa mbili za mwisho, hadithi ya Jabir na hadithi ya Abu Safwan, ni jawazu al-mufasala sharitata alla yakuna fi dhalika ma yadjuru al-ba'i'. Inafaa kubageni madamu tu hapata kuwa na yale maneno yanayomkejeli yule anayefanya biashara. Yani iwe ni bargaining maaqul, yani haiwezekani umeambiwa kitu shilingi 50,000 ukasema mimi na 1500. Hapa maana yake unaleta utani. Labda kama utajua huyu anayekuuzia naye ana utata huo. Aidha, miongoni mwa faida, yustahabu lilmushtari an yatasamaha ma'a al-ba'i' wa yazida lahu shay'an 'ala ath-thaman al-mutaradha alayhi. Inapendeza kwa yule anayenunua kuamiliana kwa wepesi na muuzaji kwa kumuongeza sehemu katika malipo, kama vile ku keep change kama aslafna الذكر. أيضا يستحب للبائع أن يتنازل عن شيء من الثمن أو يزيد شيئا في السلعة بعد الرضا بها. Inapendeza pia kwa muuzaji kuongeza sehemu katika bidhaa au kusamehe sehemu katika malipo baada ya kuwa tayari wamesharidhiana kwamba nguo hii nitakuuzia kwa shilingi 15,000. Sawa sawa, na wewe umekubali. Kwa hiyo wakati unatoa ile 15,000 akasema basi lete tu 12. Hiyo tatu utapanda daladala. Inafaa hiyo. Au inawezekana mshafikiana kuwa na kuuzia hii suruali au na kuuzia hii kanzu kwa pesa hii. Kwa hiyo wakati anakupa kanzu akaona kuongezea na kikofia. Sio ile kwamba nunua moja alafu utapata moja free. Huu sasa ni utapeli huu. Si mnakutana nazo hizo ofa? Buy one get one free. Nunua moja pata nyingine bure. Pale hamnaga bure huwa. Kule ni kushawishiana tu ili ununue. Tafsiri yake ni kwamba vyote hivyo umenunua. Lakini kama utamuuzia mtu kitu, mshafikiana alafu ukamuongezea nyongeza ambayo ilikuwa haitarajii, hapo angalau itakuwa inaonekana kuna kitu umefanya. Kwa hiyo inafaa kwa muuzaji kuongeza au kuachia sehemu katika thamani, na inafaa pia inafaa kwa muuzaji kuacha sehemu ya haki yake au kuongeza kitu, na inafaa kwa mnunuzi kulipa zaidi ya kile ambacho wameafikiana. Lakini hadithi hizi pia zinabainisha makana alayhi nabii alayhi salatu wassalam min tasamuhin wa husni muamala wa karimi khuluq, tabia nzuri za Mtume alayhi salatu wassalam hata katika biashara zake alizokuwa anafanya, bimaana hata anaponunua Mtume ukarimu wake na wema wake ulikuwa unadhihiri na kuonekana. Leo tuishie hapa tukiwa tumemaliza mlango wa 240 na tumemaliza sehemu ya 11 ya kitabu hiki, kitabu al-Jihad. Kuanzia majlisi ijayo tutaingia sehemu nyingine ya 12 ambapo ni kitabul ilmi, ni sehemu inayohusiana na elimu. Na sehemu hiyo al-Imam an-Nawawi ametaja takriban mlango mmoja pekee, hajataja hadithi nyingi. Tutaendelea majlisi ijayo kuanzia mlango huo biidhnillah. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.